Mwaka mpya mwana Simba, na natumai kabisa umeamka salama na 2023 imeanza vema kwa upande wako. Simba Sports Club tunakutakia kila la kheri katika mwaka mpya wa 2023. E bana, Simba Sports Club kwa kushirikiana na mdhamini wetu Emirates Aluminium Profile, kama kawaida kila mwisho wa mwezi tunatoa tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi husika, na kwa mwezi wa 12 tuzo imetangazwa, wachezaji watatu wanawania tuzo hiyo, na hii leo tuko mtaani kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali, watuambie kwa maoni yao, wao wanadhani nani anastahili kuchukua tuzo hiyo, nani kwa sababu gani. Lakini unaweza pia kushiriki kupiga kura yako kupitia website yetu ya www.simbasc.co.tz. Na hapa niko mitaa ya Sinza, niko na wanangu wa Lunyasi, wanangu wa Simba Sports Club, na kwenda kupiga stori mbili tatu, watuambie nani anastahili. Mwamba vipi?
Poa, ni aje bosi?
Uko sawa bwana?
Niko sawa kabisa.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramson Mushi, ni mkazi wa Sinza.
Ramso, umeiona Emirates Aluminium Profile, mchezaji bora wa mwezi Disemba.
Nimeiona na nimepiga kura tayari.
Nani, tuambie kwanza, tukumbushe wakina nani wanawania tuzo hiyo?
Pale wanaowania kwa mwezi huu ni Kapteni John Bocco, Chama fundi wa assist na mwaga maji bora msimu huu.
Shomari Kapombe.
Hamna mpinzani.
Nani anastahili unadhani?
Kapombe aishai kuchukua, japo naye anastahili kuchukua. Chama hana mpinzani. Ila mimi napenda apewe Bocco.
Kwa nini?
Kapteni. Cha kwanza ana magoli 5 mwezi huu.
Ndio.
Sidhani kama kuna mshambuliaji yote amefikisha magoli hayo.
Ni kweli.
Hiyo ni sababu kubwa tosha kupewa.
Kwa hiyo
Hakuna timu Tanzania mshambuliaji mwenye magoli 5 mwezi huu.
Okay.
Kama yupo atoke aje tubishane.
Kwa hiyo kura yako inaenda Umetisha Mushi.
kwa John Bocco.
Asante sana.
Asante sana bosi.
Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari, msemaji.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Elvis Godson.
Elvis, tuambie, tuzo umeziona za mwezi wa 12?
Ndio.
Nani anastahili?
Kuna Shomari Kapombe, kuna Bocco na pia kuna Chama Mwamba wa Lusaka.
Wewe unamchagua nani kati ya watatu hao bora?
Nikimwangalia Chama ni mchezaji mkubwa sana, anatukosha. Ila hii tuzo mimi nampa Bocco, kapteni.
Kwa nini Bocco?
Nampa Bocco kwa sababu ana hat-trick mbili.
Ndio.
Ana magoli 5 ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo na amefikisha magoli 9.
Ndio.
Sawa na tofauti na Firi goli moja.
Goli moja, ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza Bocco, nampa Bocco hii tuzo.
Safi, umetisha.
Asante semaji.
Tuambie majina yako nani?
Naitwa Mohamed Rashidi.
Mohamed, tuna Bocco, Chama pamoja na Kapombe kwenye tuzo za mchezaji bora wa mwezi wa 12 wa Simba. Wewe unadhani nani anastahili kuchukua tuzo hiyo?
Anayestahili kuchukua tuzo za mchezaji bora wa mwezi ni John Bocco Adebayor.
Kwa nini?
Kwa sababu anajituma katika timu. Anaonyesha striker pale mbele, sasa hivi kumeamka na magoli yanapatikana. Kutokana na umuhimu wake pale mbele.
Okay.
Nafasi chache anazitumia kwa kufunga. Na nafasi ngumu pia anatumia kwa kufunga.
Okay.
Na juzi pia akapiga hat-trick yake ya pili katika msimu mmoja.
Ndio.
Katika rekodi ya Tanzania nzima. Mchezaji ambaye amefanya kufunga hat-trick mbili msimu mmoja na mechi chache ni John Bocco. Hata ile apigiwe makofi na zawadi apewe. Tena sio milioni 1, aongezewe zaidi ya milioni 1 kwa sababu anapewa 2 na MBK, aongezewe kwa sababu ni mchezaji ambaye kapiga hat-trick mbili ndani ya msimu mmoja.
milioni 2 anapewa Okay.
Hakuna aliyeweza.
Kwa hiyo tuzo yako bila kigugumizi inaenda
kwa John Bocco Adebayor.
Asante.
Mwanangu Chama atanisubiri. Namkubali lakini Chama atanisubiri. Au dablo unasema.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Saleh Faki.
Saleh, unadhani nani anastahili kuchukua tuzo ya mwezi bora mwezi huu?
Kweli mimi mchezaji wangu mzuri wa muda wote ni Clatous Chama.
Sio muda wote, mwezi wa 12.
Anastahili Clatous Chama.
Kwa nini nadhani?
Of course amekuwa anafanya mambo makubwa ndani ya mwezi huu. Anafanya vizuri sana.
Okay.
Anatoa mchango mkubwa kwenye timu na anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye ni tegemeo kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuzo yako moja kwa moja naenda kwa Asante.
Clatous Chama. Okay.
Kwa majina?
Majina naitwa Elila Ramazani Mgonja.
Mgonjwa, tuambie nani unadhani anastahili kupata tuzo ya mchezaji bora mwezi huu wa Simba Sports?
Kwa upande wangu, kwa maoni yangu mimi binafsi ni Nicolas Chama, mwamba wa Lusaka. Kwa sababu kuu mbili.
Ya kwanza, Ndio.
sio mbinafsi. Anampa mtu yoyote kwa wakati wowote ambaye yupo kwenye tukio sahihi. Kwa hiyo kwa hilo anastahili.
Ndio.
Anatengeneza magoli na pia ye mwenyewe ana uwezo mzuri anapokuwa ndani ya 18 kufanya jambo lolote na likatokea goli.
Okay.
Anastahili kupewa tuzo.
Inaenda kwa
Nicolas Chama, mwamba wa Lusaka.
Tuanze kwa majina.
Kwa jina naitwa Abdalla Kasim Kitawine. Ni mwenyekiti wa tawi la Uzuri 5 bila.
Mwenyekiti, tuambie unadhani nani anastahili tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa Simba?
Chama.
Kwa nini?
Anajua.
Anajua nini?
Anafanya vitu vikubwa.
Na wengine pia anafanya vitu vikubwa. Tushawishi kwa nini Chama?
Ni kweli. Chama bila uwepo wa Chama tunaona mapungufu tulionayo, kwa sababu ni mtu anaipeleka timu mbele. Na akishika mpira timu pinzani inapata wasiwasi.
Ndio. Kwa hiyo kura yako Chama.
Chama.
Sawa. Njoo tumalize na mzee Kabo hapo.
Asante baba.
Naitwa nani bwana mzee wangu?
Mimi naitwa Ali Shombe.
Nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 12 ndani ya Simba Sports kati ya Chama, Boko na Shomari Kapombe?
Chama kaka ametuumiza mioyo. Chama anatuumiza mili yetu. Chama akiwa na mpira unahesabu goli. Hafanyi makosa yule kijana.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Mariam.
Mariam, tuambie tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa Simba. Kuna Chama, kuna Boko, kuna Shomari Kapombe. Unadhani nani anastahili kuchukua tuzo hiyo?
Chama.
Kwa nini?
Yaani nampenda uchezaji wake, anachokifanya. Napenda.
Kwa hiyo unaona anastahili. Hongera.
Asante.
Bana, hayo ni maoni ya baadhi ya wanasimba katika mitaa hii ya Sinza, kila mmoja akisema yule ambaye anadhani anastahili kuwa mchezaji bora wa Simba kwa mwezi wa 12. Unao nafasi ya kushiriki kupiga kura kupitia website yetu ya www.simbasc.co.tz ukachagua, na mwisho wa siku tunatoa majibu nani ni mchezaji bora wa Simba kwa mwezi wa 12 kati ya Captain John Raphael Bocco, Clatous Mwamba Chota Chama pamoja na Show Me The Way Shomari Kapombe. Happy New Year.